Karibuni tena wapenzi watazamaji katika kipindi kingine cha Nane Nane na PPR. Maonyesho ya Nane Nane hapa jijini Dodoma yanazidi kuchanganyia na kwenda mbele. Jina langu naitwa Pascal Mayalla, karibuni. Kipindi cha leo ni kipindi maalum kwa ajili ya jambo maalum na ziara maalum, ziara ya Waziri Mkuu Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa akitembelea maonyesho ya Nane Nane, na hapa kwenye kipindi hiki nawaleta Mheshimiwa Waziri Mkuu akitembelea banda lake la Waziri Mkuu ndani ya Nane Nane. Karibuni. Ndani ya banda hili la ofisi ya Waziri Mkuu yuko na taasisi zake zote kama unavyoziona, ukiweko ule mfuko wa NSSF, alikadhalika kuna mfuko wa WCF, na pia humu ndani kuna taasisi nyingine mbalimbali za ofisi ya Waziri Mkuu ikiweko Tume ya Usuluhishi na Uamuzi, na pia kuna ofisi ya msajili wa vyama vya siasa. Niwakaribishe basi hapa ndani mshuhudie kidogo ziara hiyo, alafu tutazungumza na baadhi ya mabanda kwa siku ya leo, mengine tutakazungumza nayo kesho na mengine kesho kutwa. Karibuni
Ya jamii kwa maana ya NSSF. Asante. Vile vile lipo banda la kiwanda cha Mkulazi, Mheshimiwa mgeni rasmi.
wapenzi watazamaji. Na basi mara baada ya ziara hiyo ya Mheshimiwa Waziri Mkuu ndani ya banda lake, tunapata sasa maelezo kidogo kuhusiana na ushiriki wa ofisi ya Waziri Mkuu na taasisi zake kwenye maonyesho ya Nane Nane, na nimeambiwa nina mwakilishi wa Katibu Mkuu. Mheshimiwa mwakilishi wa Katibu Mkuu, naomba ujitambulishe, alafu tueleze kidogo kuhusu ushiriki wa ofisi ya Waziri Mkuu ndani ya maonyesho haya ya Nane Nane.
Ambao wametuelekeza sisi kama wasaidizi wao tuweze kuandaa banda hili jumuishi ambalo linahusisha tuweze kutoa elimu kwa wananchi kuhusu majukumu ya ofisi ya Waziri Mkuu kwa ujumla wake pamoja na shughuli zote zinazofanywa chini ya ofisi ya Waziri Mkuu kwa kushirikiana na taasisi zote ambazo zipo chini ya ofisi ya Waziri Mkuu. Kwa hiyo utaona hapa tuna taasisi zetu zote zipo hapa na zinatoa huduma mbalimbali kwa wananchi pamoja na huduma za jamii. Kama hapo unaona kwamba utaliona banda sehemu hii tupo sehemu ya NSSF, wapo hapa ndani ya banda, kama ikiwa ni taasisi hapa ipo ndani ya ofisi ya Waziri Mkuu inatoa huduma kwa wananchi. Kwa hiyo tumeona tuwe na banda hili jumuishi ili kuwawezesha wananchi kupata huduma zote mahala pamoja, badala ya kutawanyika na kutafuta hizo huduma zinapatikana wapi. Basi tukaona tuwarahisishie wananchi, wakifika katika sehemu hii watapata kujua ofisi ya Waziri Mkuu inafanya nini, lakini pia kuna taasisi zipi hapo zipo ndani ya ofisi ya Waziri Mkuu na zina majukumu gani ndani ya ofisi ya Waziri Mkuu na kwa wananchi kwa ujumla wake, ili waweze kuelewa wanapotoka hapa, waweze kuona huduma mbalimbali ambazo wangeweza kuzipata huko, sasa wanaweza kuzipata ndani ya banda hili kwa ukaribu kabisa.
Naitwa Lulu Mengele, meneja uhusiano na elimu kwa umma, Mfuko wa Taifa wa Hifadhi ya Jamii NSSF. NSSF tunashiriki maonyesho haya ya Nane Nane ambayo kwa mwaka huu kauli mbiu ni chagua viongozi sahihi kwa maendeleo endelevu ya kilimo, uvuvi na mifugo. Tuko hapa NSSF kwenye banda hili ambapo wanachama, wadau wanapotembelea kwenye banda hili wanapata huduma mbalimbali. Kama tunavyofahamu, serikali yetu ya awamu ya sita ilituelekeza tuweze kuunganisha mifumo kati ya taasisi na taasisi. NSSF tumeifanya kwa vitendo. Kwa hiyo tunawakaribisha wanachama wetu wanapokuwa wanafika hapa, wanapata huduma moja kwa moja ya mifumo, jinsi gani ya kuweza kujiandikisha moja kwa moja kwa kutumia mifumo, lakini pia vile vile kupata taarifa zao. Lakini kwenye eneo hili ambalo tuko chini ya ofisi ya Waziri Mkuu, wanachama wa NSSF wanaweza kuendelea kupata elimu jinsi gani ya kutumia mifumo mbalimbali ya mfuko wa NSSF. Kwa hiyo tunaendelea kuwakaribisha wanachama, wadau na wananchi wote wa mkoa huu wa Dodoma, lakini mikoa mingine ya jirani waweze kutembelea katika banda hili la ofisi ya Waziri Mkuu, ambapo akiingia tu ndani anaona eneo kwa ajili ya mfuko wa Taifa wa Hifadhi ya Jamii ya NSSF. Tunawakaribisha sana. Tuko kwa ajili ya kuwahudumia na hatutaki sasa hivi tena tuweze kuwahudumia wananchi kwa kuweza kutembelea kwenye ofisi zetu kule kule walipo.
Kwa hiyo ukifika hapa utaona mifumo mbalimbali iko hapa kwa ajili ya wao kuendelea kupata elimu. Karibuni tuwahudumie.
Rehema Chuma, meneja wa anayeshughulikia sekta ya waliojiajiri wenyewe NSSF. Nafikiri wananchi mnakumbuka kwamba mwaka 2018 NSSF ilipewa jukumu la kuhakikisha linaongeza wigo wa hifadhi ya jamii kwa wenzetu waliojiajiri wenyewe katika makundi mbalimbali ikiwemo kilimo, ufugaji, uvuvi na makundi ya biashara ndogo ndogo. Tuko leo Dodoma hii wiki yote katika maonyesho ya kilimo, na hili ni kundi mojawapo ambalo tumeambiwa tuende tukaongeze wigo wa hifadhi ya jamii kwa wenzetu ambao wanashughulika na shughuli za kiuchumi, na hawa ni kundi ambalo lilikuwa nje kabisa ya wigo wa hifadhi ya jamii. Kwa hiyo tunataka kuambia kwa makusudi kabisa NSSF imetengeneza scheme kwa ajili ya kundi hili ambayo inaitwa Hifadhi Scheme. Na scheme hii ina muundo mzuri wa kujiandikisha. Mwanachama anatakiwa awe mwanachama ajiandikishe, lakini vile vile tutampa fursa ya yeye mwenyewe kusema atachangia kiasi gani kila mwezi, lakini baadaye atapata mafao kati ya yale mafao yetu 7 ambayo tunayatoa kwa wanachama wote ambao wameajiriwa na hawa wasioajiriwa. Kwa hiyo tunatoa wito kwa wanachama hawa waje kwa wingi kwenye maonyesho haya, kwa sababu tumekuja kwa makusudi ya kutoa elimu na kuwatambulisha skimu yetu. Lakini vile vile kama ambavyo wenzangu wametoka kusema, tumeongeza maboresho kwenye mfumo wa kidijitali au TEHAMA, ambako badala ya kuja huku kila siku au kwenda kwenye maofisi yetu, wanachama hawa pia watapata fursa ya kuingia kwenye mitandao na kuweza kujiandikisha, kulipa michango, lakini pamoja na kupata salio au kupata kile walichochangia. Lakini tumeongeza pia huduma ya kuomba mafao mbalimbali kupitia mtandao. Kwa hiyo tunatoa rai kwa wanachama wetu kuja edha kujiandikisha au na wale ambao tayari wamejiandikisha basi waje tuwape fursa ya kutengeneza control number ili waweze kuchangia. Na mchango ni kiasi kidogo tu, nafikiri Mtanzania aliyejiajiri mwenyewe anaweza kuchangia. Ni 30,000 kwa mtu mmoja, na tumetoa fursa ya kudunduliza. Unaweza ukadunduliza kidogo kidogo kwa siku, kwa mwezi, kwa wiki. Lakini na wale ambao wana shughuli za msimu, kama wewe ni mkulima, basi kila unapopata mazao ukishauza unaweza ukalipa miezi 6 ili wakati ambako huna shughuli za kibiashara uweze kuendelea kupata mafao yetu. Lakini kama wewe ni mvuvi, lakini kama wewe ni mfugaji utafanya vivyo hivyo. Karibuni sana katika banda letu, na tunaendelea kutoa elimu. Tuko hapa kwenye banda, lakini tutapita kwenye shughuli zenu mnazozifanya kwenye mabanda yenu ili tuweze kuzungumza na kutoa elimu na kutoa uelewa zaidi. Mwanachama yoyote ambaye anataka kujiunga na skimu yetu hii ya wananchi waliojiajiri wenyewe, mfuko umemrahisishia sana. Kwa yule ambaye ana simu yoyote ya kiganjani ambayo inatumia mfumo wa kidijitali au ambao haitumii kwa maarufu kiswaswadu, ataingia tu kwenye code namba yetu *152*00 reli, na ataenda namba 3 ajira na utambuzi. Akifika pale ataenda namba 6, ataiona NSSF. Akiingia hiyo ndani ataona menu yetu ambayo inaonyesha huduma zetu zote ikiwemo kujiandikisha. Kwa hiyo mtu mwenye NIDA kama ambaye anataka kujiunga mwenyewe atakapokuwepo, akiwa na NIDA namba akiingiza atakuwa amejiunga mwenyewe amejiunga mwenyewe moja kwa moja, na atapata namba pale, na tutamruhusu sasa aingie tena namba 2 kwenye malipo ili aweze kutengeneza control number au kumbukumbu namba kwa ajili ya kuweza kuchangia kila siku. Lakini mwanachama huyu baada ya kulipa basi ataweza tena kurudi kwa mtiririko ule ule na kuweza kuona michango yake ilipo kwa maana ya salio. Basi hapo atakuwa amemaliza utaratibu huo wa kujiunga pamoja na kuchangia. Na hatua hii inamwezesha na inamuokolea muda mwanachama ambaye yuko kwenye shughuli zake binafsi au shughuli za kujenga uchumi aweze kufanya kule kule kama ambavyo upande huu wa ajiri wanafanya wenyewe kuleta michango. Karibuni sana NSSF, tukuhudumie.
Jina langu naitwa Yahya Mudhiri, meneja wa NSSF mkoa wa Dodoma. Nawakaribisha sana katika maonesho ya Nane Nane yanayofanyika eneo la Nzuguni, manispaa ya Dodoma, mkoani Dodoma. Leo tuko hapa kwa ajili ya kutoa huduma, lakini vile vile mkoa wetu unaendelea kutoa huduma za mfuko kama zinaendelea kutoa kazi za mfuko kama zilivyo, kazi ya uandikishaji wa waajiri, uandikishaji wa wanachama katika sekta binafsi na sekta isiyokuwa rasmi, lakini vile vile tuna kazi ya kukusanya michango kwa wanachama na kwa waajiri, lakini vile vile kulipa mafao kwa wanachama. NSSF inatoa wito, inatoa rai kwa wanachama, kwa waajiri wote ambao mpaka sasa hivi Walipia michango wa wafanyakazi wao na wale wenye madeni kuweza kukamilisha madeni yayo ili tuweze kufanikisha kuwalipa mafao kwa wakati na mafao sahihi kwa wanachama wetu. Lakini vile vile NSSF mkoa wa Dodoma inaendelea kuishukuru serikali ya awamu ya sita ambayo inaongozwa na Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kuendeleza miradi ya mkakati katika mkoa wetu. Miradi hiyo ndio inatupatia sisi wafanyakazi, waajiri pamoja na wanachama. Mheshimiwa Rais, kama tutakumbuka, alizindua kiwanda cha mbolea tarehe 26 mwezi wa tarehe 28 mwezi wa 6 mwaka 2025. Kiwanda kile wafanyakazi wote tuliwaandikisha sisi NSSF. Hiyo ni dhamira nzuri kwa serikali na vile vile NSSF ni fursa pekee ambayo tunaipata kupitia miradi hii ya mkakati kuendeleza kukuza mfuko wetu. Kama kauli mbiu inavyosema katika maonesho haya Nane Nane kwamba chagua viongozi bora kwa maendeleo endelevu ya kilimo, uvuvi, mifugo na uvuvi. Na vile vile NSSF inaunga na inachukua fursa hiyo kwa wanachama ambao wanaopatikana katika miradi ya kimkakati katika mkoa wetu wa Dodoma. Lakini vile vile sambamba na kutoa huduma katika eneo letu hili la viwanja vya Nane Nane, NSSF mkoa wa Dodoma inaendelea na majukumu yake ya kuandikisha wanachama ambao kwenye sekta binafsi na wale waliojiajiri, lakini sambamba na vile vile kukusanya michango kutoka sekta binafsi na wale waliojiajiri pamoja na kulipa mafao. Sasa hivi NSSF tuko mbali kitehama. Mwajiri hana sababu ya kuto kulipa michango kwa mfanyakazi wake, labda kwa kuhofia kufika ofisini kwa ajili ya kupata huduma hiyo. Huduma hiyo iko kiganjani kwake, ipo kwenye mtandao aliyokuwa nao. Karibuni sana.
Kwa majina naitwa Rita George Nguruwe, ni afisa mwandamizi wa NSSF. Sisi kama maafisa tuko hapa kwenye viwanja vya Nzuguni Nane Nane kwenye maonyesho hayo katika kuhakikisha tunawafikia wanachama wetu wote wa sekta ya kilimo ambao wako hapa. Tunatoa huduma hapa kwenye banda hili la ofisi ya Waziri Mkuu, lakini pia tunawapitia kwenye sehemu zao ambazo wanatoa huduma na kuwafikia wananchi wote ambao wanaingia kwenye banda hili mmoja mmoja, kwa makundi, kwenye sehemu za huduma za kijamii kama vile kwenye mabanda ya chakula. Tunafika, tunazungumza nao na kuhakikisha tunawajulisha huduma zote ambazo NSSF inatoa, ikiwemo hasa zile ambazo tunafanya kidijitali. Na kwa sababu sasa hivi mfumo wetu imerahisishwa, tunatoa huduma kidijitali, tuna uwezo wa kumsajili mwanachama popote pale alipo. Tunaweza kufungua madai popote pale alipo. Tunaweza kutoa huduma za mafao popote pale alipo. Na ndicho hasa ambacho tunakifanya kwenye viwanja hivi vya Nane Nane.
Kwa jina naitwa Clementina Patrick, ni afisa uhusiano wa kampuni hodhi ya Mkulazi ambayo inamiliki kiwanda kipya cha sukari, kiwanda cha sukari Mkulazi. Kiwanda hiki kinamilikiwa kwa ubia kati ya mfuko wa hifadhi ya jamii NSSF kwa kushirikiana na shirika la uzalishaji la jeshi la magereza Shima. Tunashukuru sana Mheshimiwa Rais aliweza kuzindua kiwanda chetu Agosti 7 mwaka jana na tukaanza rasmi uzalishaji wa sukari. Kiwanda chetu kimetoa fursa mbalimbali, na katika maonyesho haya Nane Nane ambayo tunashiriki hapa jijini Dodoma, tumetoa fursa mbalimbali kwa wakulima, kwa sababu sukari inaanzia kwanza shambani, na tumetoa fursa kwa wakulima ambao wanalima miwa kwa ajili ya kuuzia kiwandani, wanapata kipato na sisi tunapata sukari, na sukari yetu imekuja kupunguza nakisi ya uhaba wa sukari hapa nchini. Na kuachia mbali wakulima, vile vile tumetoa fursa za ajira ambao vile vile inahusisha vijana, na kuna baadhi ya wafanyakazi ambao wao ni wanachama wa mfuko wa hifadhi ya jamii NSSF. Na hapa Nane Nane tumekuja na bidhaa zetu kama mnavyoziona, tunawakaribisha sana. Tumekuja na bei ya punguzo, changamkia fursa. Tuna ujazo wa kilo 1, tuna ujazo wa kilo 25 na pamoja tuna ujazo wa kilo 50. Hatujaja kinyonge, tuko na bidhaa zetu kamili. Sisi tunasema Mkulazi Sugar, utamu kama wote. Mkulazi Sugar, utamu kama wote. Kwa kazi nzuri ambayo mmeifanya PPR, naomba sasa Mkaonje huo utamu ambao nilikuwa nauzungumzia kwa hizi kilo 2 ambao kampuni imewazawadia.
Ninatoa wito kwa wananchi. Hii ni fursa ya kipekee ambayo wanaweza wakaitumia na wasipange kukosa. Waje katika banda la ofisi ya Waziri Mkuu, banda jumuishi, waweze kupata huduma ambazo zinatolewa na ofisi ya Waziri Mkuu. Watawakuta hapa watumishi wapo tayari kabisa kwa ajili ya kutoa hizo huduma, na huduma zote zipo ambazo zinatolewa na ofisi ya Waziri Mkuu. Kwa hivyo wasianze kuhangaika, hata kama ulikuwa hujui ofisi ya Waziri Mkuu iko wapi au taasisi zake zinapatikana wapi, basi waje hapa katika viwanja vya Nane Nane, watazikuta taasisi zote na watahudumiwa katika viwango vyote ambavyo ofisi ya Waziri Mkuu inatoa huduma.
Mpenzi mtazamaji, umefaidika kwa namna moja ama nyingine na hiki kipindi cha Nane Nane kwa siku hii ya leo, ambao tulikuwa tunatembelea banda hili la ofisi ya Waziri Mkuu na taasisi zake zote. Kwa niaba ya Chief Cameraman, Producer and Editor Emmanuel Mwingira, msaidizi wangu maalum Nelly Matei, naitwa Pascal Mayalla. Tukutane tena hapo kesho muda na wakati kama huu kwenye kipindi kingine cha Nane Nane na PPR. Asanteni na kwaherini.